Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na harusi ya Hamisa Mobetto siku ya jana, kama nilivyokuambia kwamba harusi ilipendeza sana, harusi iling'ara, na niko hapa kukusogezea tu matukio yote ambayo siku ya jana ilitokea, na hapa tuko na Nandy kwenye harusi alitumbuiza pale, aliimba, aliburudisha, alitunza pia. Unaona bwana, so hizi ni video mbalimbali ambazo Nandy alikuwa hapa akimtunza Hamisa huku anaimba wimbo wake wa Sugar. Hamisa bwana anafurahi kweli kweli. Hamisa akapewa hela, akapewa hela, akaona Nandy anachelewa, so Hamisa akaenda akavuta pesa zote kwenye kimkoba ambacho Nandy alikuwa amekibeba. Haya bwana, kwa sababu kwamba Hamisa ni mjamzito au macho yangu yakasa kwamba nawe kumbe umeona kama mimi kwa sababu kwamba hilo alikuhusu, kwa sababu kwamba Shem bado anashangaa, anasema ni mengi mageni kwake. Huyu akasema pia kwamba kabisa hakuna kwao Burkina Faso. Haya, yakasa kwamba haelewi kabisa. Huyu akasema pia kwamba amesha badilisha tayari. Akasema kwamba warai huyu binti alikuwa akihitaji ndoa ila alikopita alikutana na mahalamia wa mapenzi, ikawa heri, ikawe heri kwao inshallah. Kwa sababu kwamba lakini Nandy kashindwa kumpa ushauri msanii wake jamani, kavaa maua. Akasema kwamba Nandy kanoga sana mashallah, kwa sababu kwamba eti niko macho mpaka sasa, kacheka. Nimefurahi sana kumuona Nandy, nimefurahi sana kuona hii. Akasema pia kwamba kaongeza boxi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani asilali jamani, jicho kodo, wamependeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba hakuna kuwa mpweke matangazo jamani, mchukua video mrefu kwamba mchukua haya bwana. Huyu akasema pia kwamba kuna huyo bibi kavaa koti la blue na likofia, apunguze kierere, tumeshamuona na heka heka zake. Huyu akaja akasema kwamba ukiona hivyo ni ndugu kutoka kijijini, kakaa kashindwa vibe hilo kalipuka. Anasema kwamba na zawadi yake kaitoa mapema. Akasema kwamba yani acha, katoa kitenge chake mapema. Kwa sababu kwamba aliyevaa gauni la miti mtoweni asije mchoma bibi harusi wetu. Akasema kwamba alikuwa ni MC huyo. Hamisa kwa hela akacheka. Akasema pia kwamba wakwe wasione hii. Kwa sababu kwamba vizuri anazo anatafuta sasa hivi, watoto anao, mme anaye, pesa ipo, ashindwe kuongeza wengine tu. Kwa sababu kwamba shughuli ina mapaparazi wengi hii. Du, anasema kwamba Hamisa umeua. Akaja akasema kwamba jamani, bibi harusi anapenda pesa kweli kweli. Akasema kwamba kumbe tumeona wengi Kwa sababu kwamba aliona Nandy anapata tabu kutoa. Kwa sababu kwamba hata ingekuwa mimi ningezichukua. Hamisa wangu yani nina furaha mno. Akasema kwamba how many days is this wedding? Sema kwamba it's beautiful. Hii video wakiona maadui utasikia maneno, maana wale hawachelewi kwa kutunga mambo. Kiukweli nimefurahi sana kuona Nandy yuko na Hamisa. Hii ndio maana halisi ya upendo. Nani ameona kama mimi? Mbona kama Hamisa ni mjamzito? Kwa sababu kwamba Nandy hajaamini bibi harusi akatoa pesa mwenyewe kwenye pochi, ila amefurahi cause kajiaminisha. Kwa sababu kwamba Nandy hakuamini, imebidi aangalie kama zimebaki. Da, kijana wetu utaweza kutunza kweli? Kwa sababu kwamba matajiri ni matajiri tu, angekuwa mwingine hapo angefunga pochi yake Hamisa asichukue. Akasema kwamba bibi harusi bwana. Kwa sababu kwamba malizia tu kimoyomoyo, mkono ukamwambia chukua. Huyu akaja akasema pia kwamba Nandy akapendeza kama kawaida yake. Akasema kwamba yebo, anasema kwamba kaona achukue mwenyewe, mtoto akapendeza kweli kweli. Akasema pia kwamba anasema kwamba Nandy ndani ya nyumba. Akasema kwamba amependeza mno bibi harusi, mkora huyo. Bibi harusi anasema kwamba kaona achukue mpunga. Kwa sababu kwamba muige mfano jamani, sio mrizike tu na chipsi kavu. Hamisa anawaonesha njia.
Hatari sana, wamependeza sana Hamisa na hela. Yakasa kwamba love this, naomba ukianza kupitia zako okay. Yakasa kwamba Juma Lokole tumemuona, kwa sababu kwamba nyie hadi raha. Hamisa anapenda pesa kweli kweli, anajua kuzitafuta. Nandy kaangalia hizo hela zake, hatari kweli, mpare ni mpare tu. Nandy na Official Nai ni walipendeza sana ise. Sasa kwamba hii ndoa mbona kama sio ya I'm proud. Anasema hawa itafika siku Yakaza kwamba jamani, nimechelewa kumposti Nandy, kwamba nimechelewa kumposti Nandy au simu yangu, tuko tukio zima la harusi ndo namuona leo. Nandy wangu mwanamke mwenye roho ya kipekee sana, sijapata kuona. Kwa sababu kwamba huu wimbo wa Nandy unaitwaje please? Unaitwa Sugar. Nandy alikuwa amevaa ringi ya baskeli kichwani, kiukweli hakupendeza. Huyu akaja akasema pia kwamba dada wa taifa, hebu achia hako kanyimbo kana nikosha hatari. Huyo MC na gauni lake utasema swala anasema mwenye mapembe hata hakunogesha. Yakasa kwamba yani Nandy na Hamisa bwana, pongezi zenu warembo wetu, mnaendana. Kwa sababu kwamba mbona Aziz Ki anatolea macho hizo pesa? Kwa sababu kwamba Hamisa wewe na pesa, yani umeona Nandy anataabika. Anasema Rusa my dear, you deserve that. You deserve that. Yakasa pia kwamba nikalale sasa. Anasema kwamba mbu nao wapate chochote kitu. Haya bwana, mbu nao wapate chochote kitu. Kwa sababu kwamba mihera tu Hamisa wetu ana nyota bwana. Kwa sababu kwamba pesa sabuni ya roho wewe. Kwa sababu kwamba pesa makaratasi jamani. Mimi napenda kuona huu ushirikiano kwa wasanii. Nandy ametisha sana na ulipendeza sana my dear. My superstar, nakupenda sana Nandy.